Na baada ya mechi yetu ya FA tunakwenda kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Coastal Union Tanga, na tutaunganisha kuelekea Arusha kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Kikosi kinaondoka leo mchana, maana ya Jumatatu mchana kuelekea Tanga. Tunakwenda na wachezaji 27 na viongozi wa benchi la ufundi 8, lakini pia kwa sababu Tanga waja leo warudi leo, viongozi wengine pia wataambatana na timu kuanzia siku ya Jumatano. Kwa hiyo wanaobaki ni majeruhi Mapinduzi Balama ambaye yeye kitabibu wiki hii ndio ilikuwa wiki ya mwisho ya matibabu yake ya kukaa na ile plastiki ngumu. Kwa hiyo Jumatano wataitoa ile plastiki ngumu na kufanya vipimo kabla ya kuanza mazoezi ya kutembea kwenye maji, kwa sababu matibabu yake yanahusisha wiki moja kutembea kwenye maji kuweka mguu sawa, na baada ya hapo ataanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo Mapinduzi atakuwa hayupo kwenye kikosi na Saido Ntibanzokiza ambaye bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo hawa wawili tunawakosa, tunaondoka na wachezaji 25. Kimsingi ni kwamba mataifa yanapotuma barua wao huwa wanaangalia performance ya mchezaji kwenye timu kwa kipindi hicho na mahitaji yao. Kwa hiyo tumepokea barua kutoka Burundi na tulipokea pia barua kutoka DRC ya preliminary selection ya Mukoko. Kwa hiyo tuliwasiliana na mashirikisho kuwaambia kwamba hali za wachezaji wetu, kwa sababu tulipopata barua ile ndio kipindi ambacho Mukoko pia alikuwa amepata shida. Kwa hiyo tukawaambia kwamba Mukoko hayuko sawa sawa, lakini pia Saido hayuko vizuri, lakini kama wataamua kuwajumuisha kwenye kikosi katika mazingira hayo na wao wenyewe wakaende kuwapima na kuwaangalia wanaendeleaje, ruhusa, sisi hatuwezi kuwazuia. Kama ambavyo umeona hata timu yetu ya taifa kuna wachezaji waliitwa ambao ni majeruhi, wamesafiri na timu mpaka nje ya nchi kwa matumaini kwamba anaweza akapona na akaja kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo na hata sisi tumewaruhusu kwamba kama wanaweza kuendelea kuwatibu, lakini situation ya wachezaji katika kikosi chetu ni kwamba walikuwa na majeruhi. Kwanza nikwambie kwamba Dickson Job amepona na amekwisha anza mazoezi na kikosi na tutakuwa naye kwenye safari. Timu ya taifa ya Tanzania iliyoitwa itaingia kambini baada ya mechi yetu ya tarehe 7 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba tutakuwa naye kwenye msafara, na swala la kumtibia kama mchezaji wetu tuna jukumu la kumtibia. Kwa hiyo hata kama aliumia timu ya taifa, so long as mawasiliano yapo kati ya shirikisho na klabu, namna ya tunavyoendelea na matibabu na namna ambavyo wanaona, kwa sababu isingekuwa tu rahisi kocha wa timu ya taifa kumuita wakati tunajua kwamba ni majeruhi, lakini mawasiliano yalikuwepo ya kuonyesha kwamba mchezaji huyu ameimarika na ameanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo mpaka kipindi kinafikia tunakwenda kwenye mechi za kimataifa, maana yake atakuwa ameimarika zaidi kama hata atapona injury yake kwa haraka. Kwa hiyo tunaamini kwamba wito wake ni sahihi kwa kipindi hiki. Niwaambie mashabiki, kwenye maisha kuna milima na mabonde tunasema. Hata kwenye barabara huwezi kukuta barabara iliyonyooka kila mara ukapiga spidi 150 au 240. Kuna wakati utakuta kuna mabonde utapunguza spidi. Kuna wakati utakuta mwenyewe tu hali ya hewa sio nzuri utaamua kupunguza spidi. Kwa hiyo au hali ya hewa itakulazimisha kupunguza spidi. Kwa hiyo hali hii ni ya kawaida. Tuendelee kuiunga mkono timu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Zaidi muhimu ni matokeo. Kwa hiyo kiwango cha timu kitaimarika kadri siku zinapokwenda, tunaamini hivyo, na tunakwenda Tanga kama ilivyo kawaida yetu. Tayari mwenyekiti wetu amekushaandika barua kuwakabidhi watu wa Tanga na Arusha timu yao inapokwenda huko. Hii ni timu ya wananchi, kwa wao wanajua namna ya kufanya, wataipokea timu yao, na sisi kama secretariat na uongozi kutoka makao makuu tunawapa support inayohitajika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika hizi mechi mbili ambazo wengi ndio wanazitolea macho. Na niwaambie kwamba hatujashinda Mkwakwani tangu mwaka 2005, lakini 2015, lakini tunakwenda kupata matokeo katika mchezo huu na hatuna kipingamizi. Kwa hiyo ni namna ambavyo mashabiki na wanachama tutaunganisha nguvu, ndivyo namna ambavyo timu yetu itaweza kupata matokeo. Na niwaambie kwamba hakuna kukata tamaa msimu huu, tunapambana mpaka tone la mwisho.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.